Zipo njia kuu mbili za kuweza kutibu bawasiri. Njia ya kwanza ni njia ya kutumia lishe pamoja na virutubisho lishe, lakini njia ya pili ni kwa kufanyiwa upasuaji. Sasa basi, mimi nitakueleza alafu nikupe ushauri wangu. Unapotumia virutubisho lishe pamoja na kubadilisha mlo, hiyo ndio tiba kubwa, kwa sababu bawasiri haiwezi kutibiwa na upasuaji, kwa sababu upasuaji unakata shina lakini unaacha mizizi. Kwa kutumia virutubisho lishe pamoja na lishe yenyewe vizuri, ukabadilisha mlo wako na ukabadilisha mtindo wa maisha, hakika utakuwa umeenda kumaliza tatizo lile la ndani ambalo ni la mzizi. Kwa hiyo utaenda kuondoa mzizi wa tatizo, lakini pia huku nje mara nyingi inabakigi kinyama. Hiki kinyama huwa tunakiita ni skin tag, lakini wengi wanasema na kinyama na kinyama na kinyama na kinyama. Hiki kinyama hakina madhara, labda kama kina maumivu, lakini kama hakina maumivu huwa hakina madhara. Lakini pia nitakushauri kwa daktari ili akiangalie kwamba je, kinaendelea au kilipofikia ndo kimefika. Kama kilipofikia kimefika, basi hakina shida, kwa sababu hii inakuwa kama vile skin tag. Sasa hapo ndipo unaweza ukafanyaje, ukaenda hospitali wakakikata. Kumbuka, usije kufanya haya nyumbani. Usije kuchukua kiwembe chako sijui ukakikata kile kinyama. No, kwa sababu unaweza uka overbleeding, unaweza ukatoka damu sana mpaka ukapata umauti. Kwa hiyo usikate kinyama mwenyewe. Nenda hospitali, wanajua jinsi gani ya kuweza kukitoa hicho kinyama. Sasa hapo umeona. Kwa hiyo ukitumia vitu hivi viwili kwa wakati mmoja itakusaidia kwamba utatumia kwanza tiba pamoja na kubadilisha mlo, utakuwa umeitibu ile bawasiri ndani. Alafu utakuja sasa huku nje, utaenda hospitali, watakufanyia upasuaji na kukitoa kile kinyama, utakuwa umetibu pia nje. Kwa hiyo hapo utakuwa umepona kabisa bawasiri. Japo kuna watu ambao wana dawa za kumaliza kile kinyama, lakini sometimes kinachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba kabla hujaenda kwenye upasuaji, anza kutumia lishe, badilisha mlo wako, tumia virutubisho, tumia tiba kwanza, zitibu ndani ambapo kwenye mzizi. Alafu mwisho kama kinyama kitakuwepo na umeshapona, basi utaenda tu kukikata na maisha yataendelea. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye una changamoto ya bawasiri, chukua namba yangu bao nipigie niweze kukusaidia ili uondokane na bawasiri kule ndani. Kule ndani unaenda kuondokana na bawasiri, inaondoka kabisa. Kama itabaki nje, basi itabaki kinyama kidogo mno ambacho wewe mwenyewe utaamua kama ukiache au ukikate. Lakini pia kama wewe unaendelea kutumia dawa ambayo nitakupatia, kina uwezo iko kinyama kufanyaje kuondoka chenyewe.